بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa mapenzi yake kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hichi. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuhudhuria katika nyumba za Allah kwa ajili ya kufanya ibada pamoja na Waislamu wenzao? Wao wakabaki katika majumba yao, wakabaki katika starehe zao, wakabaki katika kazi zao, hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe, Allah ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ambao waliweka nia kwamba itakapofika magharibi nitahudhuria msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa dharura za kisheria hawakuweza kuidiriki swala hii. Ima wengine wamekuwa ni wagonjwa, au wengine wamekuwa wamepata dharura mbalimbali, wengine wameondoka katika ulimwengu huu wanasubiria kuzikwa. Kwa hakika sisi kupewa fursa hii na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kuidiriki swala hii ya magharibi, kwa hakika hii ni neema, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutubakisha msikitini. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na kusikiliza maneno ya dini kwa ujumla. Hii pia ni neema. Vikao vya kheri kama hivi huwa vipendwi na nafsi, vikao vya kheri kama hivi huwa havipendwi na shaitani. Hivyo unapopambana na nafsi yako ukaishinda, ukabaki katika kikao hiki cha kheri, lakini vile vile unapopambana na shaitani ukamshinda, ukawa ni mwenye kuhudhuria katika vikao kama hivi, hii ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu cha Masailul Jahiliya, mambo yaliyokuwa yanafanyika wakati wa ujinga, na mambo hayo mara nyingi yalikuwa yanafanywa na Mayahudi na Manaswara. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallama Akayapinga mambo hayo na kuyakataa na kuwatahadharisha Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wawe na tahadhari na mambo hayo ambayo yametahadharishwa na kupigwa vita na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Waislamu ni lazima tuwe na tahadhari na mambo hayo ili tusije tukawa tunafanya mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na watu ambao hawana mwongozo au na watu ambao wao waliukataa mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mambo haya huwa tunaelezana ili tuchukue tahadhari, ili tusije tukawa tunajifananisha na wakati wa ujinga na hali ya kuwa sisi tayari tuna nuru ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari tuna nuru ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tuna mwongozo tosha, tuna taa mbili. Hakuna haja ya kupotea wala hakuna haja ya kuyafanya mambo ambayo yametahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutasoma almas'alatu thamina wa sittun, mas'ala ya 68, jambo la 68 miongoni mwa mambo ambayo walikuwaga nayo watu wakati wa ujinga, nayo madhuhum anfusihim bima laysa fihim, kusifu kwao nafsi zao au wao kujisifu kwa mambo ambayo hawana. Mayahudi na Manaswara walikuwa wana tabia hiyo, wanajisifu na mambo ambayo hawana, wanajisifu na sifa ambazo hawana. Waislamu hawatakiwi kufanya hivyo. Muislamu hatakiwi awe ni mwenye kujisifu kwa kitu ambacho hana, kujisifu uongo. Sheikh anasema da'awahumul amala bima indahum min alhaqi, kudai kwao wanayafanyia kazi yale ambayo wanayo miongoni mwa haki, ka kaulihi ta'ala, kama vile kauli yake Allah aliposema, Mayahudi na Manaswara walisema nu'minu bima unzila alaina, tunayaamini yale ambayo yameteremshwa kwetu sisi. Ma'atarkihim iyahu, Sheikh anasema pamoja na wao kuyaacha yale walioteremshiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakuyafanyia kazi, waliyapuuza, waliyadharau na hawakuwa ni wenye kuyafanyia kazi. Lakini pamoja na hivyo bado wanajisifu kwamba wao wanayafanyia kazi yale ambayo yameteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa ni uongo. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema min masaili aljahiliya, miongoni mwa mambo yaliyokuwa yanafanyika wakati wa ujinga, da'wa alyahudi, ni kudai Mayahudi al'amala bima indahum, kwamba wanayafanyia kazi yale ambayo yako kwao wao, min alhaqi, miongoni mwa haki, ma'a tarkihim iyahu, pamoja na wao kuiacha haki, pamoja na wao kuwa mbali na haki. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qila lahum, na pindi wanapoambiwa Mayahudi na Manaswara, aminu bima anzala Allahu, yaaminini yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu, wao huwa wanasema nu'minu bima unzila alaina, tunayaamini yale yaliyoteremshwa kwetu sisi. Angalia watu walivyokuwa wajinga, wanapoelezwa wayaamini yale ambayo yameteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanasema sisi tunaamini yale yaliyoteremshwa kwetu sisi. Haya yaliyoteremshwa kwa wao yameteremshwa na nani? Aliyewateremshia ni nani? Na huyu ambaye anasema wayaamini haya yaliyoteremshwa na Allah ni nani? Hapa ndipo utagundua kwamba hawa jamaa walikuwa wako katika ujinga wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Allah aliposema, wanasema tunaamini bima unzila alaina, tunayaamini yale ambayo yameteremshwa juu yetu. Qila, pamesema Maanahu, maana yake, bima unzila ala rusulina, kwa yale yaliyoteremshwa kwa mitume wetu, min anbiyai bani Israil, katika manabii wa wana wa Israeli. Hayo ndiyo ambayo sisi tunayaamini. Lianna hadhihi alayata fil yahudi, kwa sababu aya hii ilishuka ikiwa inawahusu Mayahudi. Qalu, wakasema, nu'minu bima unzila alaina, tunayaamini yale ambayo yameteremshwa juu yetu. Ai ma unzila ala rusuli bani Israil, tunayaamini yale ambayo yameteremshwa kwa mitume wa wana wa Israil. Maana alladhi jaa bihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pamoja na kwamba yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama la yukhalifu ma jaat bihi rusuluhum, hayaendi tofauti na yale waliokuja nayo mitume wao. Hayo hayo waliokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo waliokuja nayo mitume wao, hakuna tofauti. Lakini wao wanasema hivyo kwamba sisi tunayaamini yale ambayo yameteremshwa kwetu sisi. Wayakfuruna bima waraahu, na wanayakataa yasiyokuwa hayo, yani ghairahu, wanayakufuru na kuyakataa mengine, mimma unzila ala Isa, miongoni mwa yale yaliyoteremshwa kwa Nabiullahi Isa wa Muhammadin, na yale yaliyoteremshwa kwa Nabiullahi Muhammadi, wa huwa alhaqu, hayo wanayoyakataa wao nayo ni haki, musaddiqan, yenye kuthibitisha, lima maahum, yale waliokuwa nayo. Bihi Isa wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yale aliyokuja nayo Mtume Isa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, huwa muwafiqu lima jaa bihi anbiyauhum min alhaqi, yanaafikiana na yale waliokuja nayo manabii wao katika haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mubayyinun lima adkhaluhu fi kutubihim, wa mubayyinun, na ni yenye kubainisha, lima adkhaluhu, yale walioyaingiza, fi kitabihim, katika kitabu chao, min at-tahrifi, miongoni mwa mabadiliko. Wao walifanya mabadiliko mengi katika vitabu vyao, watakdhibi, na kukadhibisha, watadhlili, na kudhalilisha. Hadha min nahiya, na huko ni upande mmoja. Kwa hiyo wao mambo mengi waliyabadilisha katika kitabu chao, mambo mengi waliyaondoa katika kitabu chao. Wanapoona kwamba mambo haya hayaendani na sisi, wanabadilisha. Na mpaka hata leo hii wanapoona kwamba kuna mambo fulani hayaendani sawa na akili zao na namna wanavyotaka wao, wanayabadilisha. Kwa upande wa Manaswara, siku moja nilisikia wanasema kwamba kitabu chao kuna haja ya kukifanyia marekebisho ili kiweze kuendana na wakati, ili kiweze kuendana na muda. Kwa hiyo kitabu chao cha hivi sasa kimepitwa na muda. Kwa hiyo wana mpango huo wa kubadilisha na kuweka mambo ambayo yanaendana na wakati huu. Lakini sisi kitabu chetu Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii kwanza haipitwi na muda. Ndani ya Qur'ani utakuta matukio ya wakati uliopita, ndani ya Qur'ani utakutana na matukio ya hivi sasa, ndani ya Qur'ani utakutana na matukio yajao katika muda ujao. Yote hayo yako ndani ya kitabu. Kwa hiyo hatuhitaji sisi kukirekebisha na kuongeza ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukweli ni kwamba kitabu cha Allah hakiongezeki wala hakipunguziki. Kile kilivyo kitaendelea kubaki hivyo hivyo, na kwa sababu hicho kitabu kinalindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amechukua dhamana ya kukilinda. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi tumeiteremsha dhikr. Adhikru huna bimaana alquran, Na dhikri iliyokusudiwa hapa ni Qur'ani, kwamba hakika sisi tunaiteremsha Qur'ani, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi tutaihifadhi na kuilinda Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wao Qur'an tulionayo inabainisha ya kwamba wao kuna baadhi ya mambo ambayo wameyageuza na kuyabadilisha katika vitabu vyao. Wanahiyatu thania, na kwa upande wa pili, annahum ghairu sadiqina fi hadhihi almaqala, kwamba wao si wa kweli katika maneno haya. Wanaposema kwamba wao wanayaamini yale ambayo yameteremshwa na Allah, ni waongo, si wa kweli. Maneno hayo ni maneno ya uongo, bidalili irtikabihim hadhihi aljaraimi almadhkura, kwa sababu ya wao kuyafanya makosa haya yaliyotajwa ndani ya Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao wanasema kwamba sisi tunayaamini yale ambayo yameteremshwa kwa mitume wa Bani Israil, kwa mitume wa wana wa Israeli, lakini ambayo hayajateremshwa kwa mitume hao sisi hatuyaamini, sisi tunayakataa. Wanasema hivyo, lakini Qur'ani inakadhibisha maneno hayo. Qur'ani inatueleza ya kwamba hao ni waongo. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul, sema ewe Muhammadi, uambie hao Mayahudi na Manaswara, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu, kwa nini mlikuwa mnawaua mitume wa Allah hapo zamani? Kama hao mnaamini kwamba ni mitume wa Allah na nyinyi mnawafuata na mnafuata yale yaliyoteremshwa kwa mitume hao, mbona nyinyi mlikuwa mnawaua mitume? In kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hawa ni waongo. Kama hao ni mitume wa Allah kweli, kilichowafanya mpaka wakawaua ni nini? Kama wanaamini kwamba hao ni mitume wa Allah na wametumwa kwa wao, kinachowafanya wakawaua ni nini? Waliwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba wanaposema tunaamini yale yaliyoteremshwa kwetu sisi, hawa ni waongo. Wangekuwa wanayaamini wasingewaua wale ambao wamekuja na hayo. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Allah anasema walaqad ja'akum Musa bilbayinati, na hakika aliwajieni nyinyi Musa bilbayinati, na mambo ambayo yako wazi na mambo yenye kubainisha kwamba hili ni zuri na hili ni baya, fanyeni hili na msifanye hili. Nabiyullahi Musa aliwajieni na hizo hoja za wazi. Thumma takhadhtumul ijla, kisha nyinyi mkamfanya ndama ndiyo Mungu. Min ba'dihi, baada yake, wa antum dhalimuna, na hali ya kuwa nyinyi ni madhalimu. Sheikh anasema hadha raddun alaihim, hiyo ni radi kwa wao, hayo ni majibu kwa wao. Fallahu radda alaihim biraddain, Allah subhanahu wa ta'ala amewajibu kwa majibu mawili. Allah amewapiga radi mbili. Ar-raddu al-awwal, radi ya kwanza, anna ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, kwamba yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yukhalifu ma jaa bihi Musa, hayatafautiani na yale aliyokuja nayo Musa, min tauhidillah, miongoni mwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Nabiullahi Muhammad na Nabiullahi Musa hawatofautiani kwa upande wa tauhidi. Wote wamekuja kuwalingania watu kuingia katika tauhidi na kuwalingania watu wasiwe ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ifradu al-ibada wa ifraduhu bil ibada, na kumpwekesha Allah katika ibada, kwamba Allah peke yake ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Wa tarku ibadati ma siwahu, na kuacha ibada zingine ambazo sio ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Bal Huwa musaddiqun lidhalika, bal Muhammad amekuja kuyasadikisha hayo yote. Kwa hiyo radi ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapiga nayo Mayahudi na Manaswara kwamba yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama hayaendani kinyume na yale aliyokuja nayo Musa wala na yale aliyokuja nayo Isa alayhi salamu, ikiwa ni katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwalingania watu katika tauhidi. Na siku zote ukitaka ugomvi na wanadamu, ukitaka ugomvi na watu, hata leo hii ni pale unapolirudia rudia jambo hili la kumpwekesha Allah, kwamba watu wanatakiwa wawe wana tauhidi, wampwekeshe Allah na waache mambo ya ushirikina. Hapa ndipo utakapokosana na watu. Huyu shekhe yeye kila siku anarudia rudia tauhidi, hakuna masomo mengine ya kuwafundisha watu. Na washirikina ndio maneno yao, yani mtu mshirikina utamjua tu katika maneno yake ya kusema hivyo kwamba kwa nini watu wasifundishwe fiqhi, kwa nini watu wasifundishwe sira, kwa nini watu wasifundishwe tarehe? Kila siku watu wanafundishwa tauhidi, kila siku somo hili hili bwana, tauhidi, tauhidi, tauhidi. Tauhidi ya nini bwana? Wakati huo yeye hajawahi kukaa hata mara moja akaisikiliza hiyo tauhidi na akaielewa. Tauhidi ni somo gumu. Mtu mpaka awe ana tauhidi na ifikie mahala akatae ushirikina katika jamii tulionayo, ni jambo moja gumu sana. Ni jambo ambalo linahitajia mtu kukaa katika vikao kama hivi vya kuelimishwa kuhusiana na fadhila za tauhidi, kumpwekesha Allah, lakini pia hatari za ushirikina. Ndugu zangu katika imani, swala la tauhidi ni swala la msingi sana. Hata kuna shekhe mmoja alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake tauhidi. Akimaliza kitabu hichi anawaambia leteni kitabu kingine, lakini tauhidi hiyo hiyo. Wakimaliza anawaambia leteni kitabu kingine, lakini ni somo hilo la tauhidi. Ikafikia mahala wanafunzi wakamwambia shekhe, shekhe, tunaomba utubadilishie somo, utufundishe sira, utufundishe fiqhi, utufundishe tarehe, tumechoka na tauhidi. Na kama ni tauhidi tayari tumekwisha kuielewa. Na shekhe akataka kuwapa mtihani siku moja ili aone ni kweli wanafunzi wameiva kitauhidi au hawajaiva. Siku moja shekhe akatangulia darasani. Alipofika pale darasani akakaa kama vile ana huzuni kubwa. Wanafunzi walipokuja wakamuona shekhe kama ana huzuni, hana furaha. Wakamuuliza shekhe, leo vipi, una matatizo gani? Mbona hauna furaha, hauna raha? Yaani umebadilika mpaka hata sura yako imebadilika. Ni taarifa gani umeipata shekhe? Shekhe akawaambia, kuna taarifa bwana nimeipata, na taarifa hii imenisikitisha sana. Haya shekhe, taarifa gani hiyo? Tunaomba tueleze. Shekhe akawaambia, bwana, nimepata taarifa kijiji cha pili kuna jamaa amejenga nyumba yake nzuri. Alipomaliza kuijenga ile nyumba, akaleta mganga wa kienyeji, wakachinja katikati ya mlango pale, kwenye kisingiti cha mlango wakachinja mbuzi pale. Kwa hiyo wamemshirikisha Allah. Kwa hiyo jambo hili ninapolifikiria linanipa huzuni. Wanafunzi wasema basi bwana Allah muongoze shekhe, tuendelee na masomo. Shekhe akawabadilisha, akamwambia hapana, nimekosea, taarifa haikuwa hivyo. Taarifa niliyoipata ni kwamba nimesikia jamaa huko kwenye kijiji cha pili, huyo jamaa amezini na mama yake mzazi. Wanafunzi wakasema la la la, huyu jamaa Mwenyezi Mungu amlani, jambo baya amefanya na nini na nini. Wakapiga kelele, wakaongea maneno mengi tofauti na walivyoongea kwa upande wa yule jamaa wa mwanzo aliyefanya shirki. Waliongea tu kama vile kitu cha kawaida sana, lakini kwenye hili la uzinifu hili kwamba mtu amefanya zinaa na mama yake, Wakaona hili ni kubwa kuliko lile la mwanzo. Sheikh akawaambia bado nyinyi hamjakomaa kwenye tauhidi. Nilikuwa nafikiri labda mtaliona hili la huyu bwana kumshirikisha Allah, mtaliona ni jambo kubwa. Kama mngekuwa mmeiva vizuri kitauhidi, mngeliona hili ni kubwa kuliko huyu aliyezini na mama yake. Mtu akizini na mama yake atakuwa amefanya madhambi, lakini dhambi hiyo haimtoi katika dini. Lakini mtu anapomshirikisha Allah, huyu anatoka kwenye dini, anakuwa sio Muislamu. Lakini nyinyi mkaliona hili la huyu jamaa kuzini na mama yake ni kubwa kuliko shirki aliyoifanya huyu jamaa. Kwa hiyo bado hamjaiva kwa upande wa tauhidi. Leteni vitabu vya tauhidi tuendelee kusomeshana hapa. Kwa ndugu zangu katika imani, tauhidi ni swala la msingi sana, na tauhidi ni swala ambalo linapingwa na watu kupita maelezo. Mtume katika miaka yake aliyoishi, miaka mingi aliitumia kuwaelimisha na kuwafundisha watu tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Leo jambo la ushirikina ni jambo la kawaida kabisa. Shiriki ni swala la kawaida tu, watu wanaona ni mambo ya kawaida, ni mambo madogo na ni mambo yanatakiwa yawepo katika maisha ya watu. Yani mtu anapofanya biashara zake, yani kama hajaenda kwa mganga wa kienyeji akapewa litunguri, akapewa mambo yake, yani bado haoni kama anafanya biashara. Mtu anapoajiriwa mahala mpaka aende kwa mganga wa kienyeji apewe hirizi ya kuweza kumlindalinda huko anapokuwa katika kazi yake. Mpaka mabosi wakubwa utakuta ana hirizi lake ameliweka hapo kwenye draw, au mwingine amelifunga kiunoni, au mwingine ameliweka mfukoni, anatembea nalo, analilinda kweli. Hii ni kuonyesha jamii ilivyoathirika na ushirikina. Na kwa hakika Waislamu tunatakiwa tujitahidi katika kuwaelimisha watu kunako na tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuiogopa shirki na kukaa nayo mbali kabisa. Kwa hiyo hiyo ni radi ya kwanza. Hayo ni majibu ya kwanza Allah kuwajibu Mayahudi na Manaswara kwamba anna ma jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yukhalifu ma jaa bihi Musa, hayatofautiani na yale aliyokuja nayo Musa, min tauhidi llahi wa ifradihi bil ibada, miongoni mwa tauhidi kumpwekesha Allah na kumpwekesha Allah katika ibada, aabudiwe Allah peke yake, wa tarki ibadati ma siwahu, na kuacha ibada ambazo sio za Allah. Bali huyo mtume huwa musaddiqun lidhalika, amekuja kuyasadikisha hayo. Wal amru thani, na jambo la pili au radi ya pili, annahum ghairu sadiqina, kwamba wao si wa kweli, hata fima idda'u, hata katika yale ambayo wameyadai, annahum yu'minuna bihi, kwamba wao wanayaamini mambo hayo. Ukija kuwachunguza utakuta kwamba ni waongo. Kwa nini? Kama Nabiullahi Musa alikuja kuwafundisha tauhidi na kuwakataza wasifanye shirki na kuwakataza wasiabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mbona ilifikia mahala wakaabudu ijla, abadul ijla, wao waliabudu ndama, wakamtengeneza ndama na wakamwabudu ndama. Hii ni kuonyesha kwamba wao ni waongo katika madai yao. Wangekuwa kweli wanafuata mitume wa Allah na wanayafuata yale ambayo yameamrishwa na Allah na wanayafuata yale ambayo yameteremshwa na Allah kwa kupitia mitume. Mitume wamekuja kuwakataza kuabudu masanamu. Mbona hawa watu wa Musa wao walitengeneza ijla, walitengeneza ndama na wakawa wanamwabudu? Hii ni kuonyesha kwamba ni waongo katika madai yao. Waqatalu al-anbiyaa, na vile vile wakawaua manabii wa Allah, nabii aliyetumwa na Allah. Kwa nini sasa wanawaua? Kama wao ni wa kweli wanataka kuwafuata hao manabii na kufuata yale waliokuja nayo, kwa nini waliwaua manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Lakini pia miongoni mwa mambo yanayoonyesha kwamba ni waongo ni qauluhum, ni kusema kwao wanapoambiwa maneno na mtume wao wanasema sami'na wa aswaina, tumesikia lakini pia tumeasi. Hawasemi sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wanasema tumesikia lakini hatuyataki. Wa adamu wafaihim bilmithaqi, na kuto kutekeleza kwao ahadi, alladhi ukhidha alaihim, ahadi ambayo ilichukuliwa juu yao. Wa hadha yatanawalu kulla ta'assubin madhmumin, na haya yote yanakusudiwa kila taasubi, kila umimi ambayo ni mbaya. An yaqula al-insanu, ifikie mahala mwanadamu anasema ana la a'malu illa bima huwa fi madhhabi, kwamba mimi sifanyi matendo isipokuwa nitafanya yale ambayo yako katika madhehebu yangu. Taasubi hiyo, umimi. Au madhhabi imami, au mimi sifuati isipokuwa nafuata madhehebu ya imamu wangu. Li'annahu yajibu ala almuslimi, Sheikh Fauzan anasema ni wajibu kwa Muislamu an yatba alhaqa, aifuate haki fi madhhabihi, ikiwa haki hiyo iko katika madhehebu yake, au fi ghairi madhhabihi, au aifuate haki ambayo haiko katika madhehebu yake, maa imamihi, na wala haiko kwa imamu wake, maadamu ni haki anatakiwa kuifuata. Au maa ghairihi, au haki ikawa iko pamoja na mtu mwingine. Muislamu unachotakiwa ni kuifuata haki. Yakbalu alhaqa, anatakiwa kuikubali haki, wala yataasabu taassuba almadhmum, na wala hawi na taasubi ya kufuata kitu maalumu katika mambo ambayo almadhmum, yani taasubi ambayo ni madhmum, taasubi mbaya, kwamba mimi simsikilizi isipokuwa namsikiliza fulani. Na taasubi hizi zipo, mtu anakuwa na taasubi na madhehebu fulani, kwamba mimi sikifuati isipokuwa nitakifuata kile ambacho kiko katika madhehebu yangu, au mimi sikifuati isipokuwa nitakifuata kile ambacho atakifanya kiongozi wangu, au mimi sifuati isipokuwa ninamfuata fulani. Fulani akisema nitafuata, lakini akisema mtu mwingine siko tayari kufuata. Au kuna jambo limesemwa, mtu anauliza hebu na fulani naye anasemaje, nataka nijue fulani anasemaje, ndipo na mimi nitafuata. Hizo ni taasubi ambazo ni taasubi za kijahilia. Haitakiwi Muislamu awe hivyo. Muislamu anatakiwa kuifuata haki mahala popote atakapoikuta. Yeye anatakiwa kulazimiana na haki, na wala sio kulazimiana na madhehebu, na wala sio kulazimiana na imamu, na wala sio kulazimiana na mtu fulani. Wewe lazimiana na haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, miongoni mwa tabia za watu wakati wa ujinga ni kujisifu katika mambo ambayo hawana. Mayahudi wao walijisifu kwamba wanaifuata haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukweli ni kwamba hawakuwa wanaifuata haki hiyo, na walikuwa wako mbali kabisa na wale ambao walikuja na haki hiyo, walikuwa wakiwaua, walikuwa wanawaua manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa jiepushe na sifa hii, asije akawa anajisifu na mambo ambayo hana. Akifanya hivyo, huyu atakuwa amejinasibisha na watu wakati wa ujinga, na kwa hakika atakuwa ana hasara kubwa.